Haleluya, kanisa la Mungu. Wangapi wana amani kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo? Wangapi wamebarikiwa na mtumishi wa Mungu aliyetangulia? Haleluya. Mungu akubariki sana Pastor Suzy. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa asubuhi ya leo, mchana wa leo kuweza kusimama mbele zenu. Lakini pia nimshukuru baba yangu wa kiroho Pastor Geoffrey ambaye ameona ni vema pia niweze kusimama kuzungumza habari za Mungu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Prophetess Happy ambao pia amekuwa ni baraka. Haleluya. Mungu akubariki wewe ambao umefika nyumbani mwa Bwana. Naamini hautatoka kama ulivyoingia. Liko neno jipya kwa ajili ya maisha yako. Nitaenda moja kwa moja kwenda kuzungumza kwenye kipengele kinachosema tafakari au maandalizi ya ibada ya shukrani. Tafakari au maandalizi ya ibada ya shukrani. Kwa nini tuwe na maandalizi kabla ya ibada ya shukrani? Kwa nini tutafakari kabla hatujamshukuru Mungu? Kwa nini ni muhimu kukaa chini na kuangalia alafu ndipo tuende mbele za Mungu kwa shukrani? Bwana Yesu asifiwe. Kama wana wa Mungu, kabla ya kumshukuru Mungu ni muhimu kuweza kukaa chini na kutafakari ni mangapi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Hatumshukuru Mungu kwa vitu tusivyovijua. Ni lazima tupate muda wa kukaa na kutafakari na kuyaona yale ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yetu. Kwa sababu ni rahisi tu kusema asante Mungu kawaida, lakini kuna tofauti ya ukikaa chini na ukatafakari, utabeba shukrani yako mbele za Mungu kwa uzito tofauti na ambavyo ungeweza kusema tu kawaida kwamba namshukuru Mungu pasipo kutafakari. Hebu tuende tukasome ile Zaburi ya 9, Zaburi mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema, nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu kuyatangaza matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya katika maisha yako, ambayo ameyatenda katika maisha yako kama haujatafakari. Kwa sababu utaona kana kwamba ni akili yako iliyoyafanya na kuyafanikisha yote. Kwa sababu nitaona kwamba ni haki yangu kufanikisha yale ambayo nimefanikisha. Lakini nikiona kwamba sijafanya hapa kwa akili yangu baada ya kutafakari, lazima nitapata sababu ya kwenda kumshukuru Mungu. Daudi, Mungu alimfanyia mambo makubwa sana. Na kila wakati Daudi alirudi mbele za Mungu kwa shukrani. Ni kwa nini? Aliona yote ninayoyafanya, yote ninayofanikiwa, sijafanikiwa kwa akili zangu, ila ni Mungu ambaye alikuwa pamoja na mimi, akaweza kunifanikisha hapa nilipofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tokea tumeanza mwezi wa kwanza, leo tuko mwezi wa 12. Ni mambo mengi ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu, lakini kwa hali ya kawaida unaweza usiyaone, kwa sababu yumkini yako makubwa ambayo ulitamani yaweze kufanyika, lakini hayajaweza kufanikiwa. Hivyo ndani yako najiuliza, nitamshukuru Mungu kwa lipi ikiwa haya niliyotarajia kuyaona sijayaona? Lakini ukikaa na kutafakari kwamba haijalishi sijafanikiwa, haijalishi sijafanikiwa katika kiwango ambacho nilitamani kuweza kufanikiwa, lakini kwa hapa ninamshukuru Mungu. Ile kumwambia Mungu asante, maana yake umetambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ya kwamba Mungu, hata kama sijafanikiwa, lakini naamini katika safari hii nitafanikiwa kwa sababu wewe uko pamoja na mimi. Kuna mwingine huu mwaka unaweza ukawa ulikuwa ni mwaka mgumu sana kwake. Umepita katika magonjwa, Umepita katika mambo magumu, umepita katika huzuni, lakini ile kwamba tumepita katika huzuni, haukuangamia katika ile shida uliyokuwa nayo, haukuangamia katika huzuni ambayo umepita. Yumkini umeondokewa na watu wako wa karibu, wengine hapo umeondokewa na mzazi, umeondokewa na rafiki yako wa karibu, ile tu kwamba haukuangamia wala kuteketea katika ile shida, maanake ni Mungu aliyekuokoa, ni Mungu aliyekushika mkono akakusaidia na kupeleka hatua nyingine. Mwingine anasema namshukuruje Mungu? Mbona nimepita katika magonjwa? Mbona nimepita katika maumivu makubwa katika ndoa yangu? Lakini Bwana alikuwa pamoja na wewe kwa sababu haujaangamia. Biblia inasema kusoma kwenye Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5 mstari wa 18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu katika kila jambo. Haijalishi unaona rafiki yako Mungu amemtendea mambo makubwa ambayo na wewe ungetamani Mungu aweze kuyafanya katika maisha yako. Kwa hiyo na wewe katika magumu ulio nayo una sababu ya kumwambia Mungu asante. Nina sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu hatufiki mahali tulipofika kwa akili zetu, ila ni Mungu ambaye amesimama pamoja na sisi kuweza kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni muhimu kukaa chini na kutafakari kwamba mahali hapa nilipofika Mungu amefanya kwenye eneo lipi, alafu ndipo utapata uzito na nguvu ndani yako ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu ninakushukuru. Hatumshukuru Mungu katika mambo tuliyofanikiwa tu, hata yale ambayo hatukufanikiwa. Tunamshukuru Mungu katika mambo ambayo ametuokoa. Ziko hatari nyingi ambazo adui alipanga aweze kutuangamiza, lakini kwa msaada wa Bwana katika siri alituokoa na akatuvusha pasipo sisi kujua. Laiti tungeweza kufunguliwa macho na kuona mitego ambayo Bwana ametuepusha nayo na kuona mitego mingi ambayo adui alikusudia aweze kutuangamiza hapo, tuna kila sababu ya kurudi mbele za Mungu kwa shukrani. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wengi tunamshukuru Mungu katika mambo tuliyofanikiwa tu. Wengi tunamshukuru Mungu katika mambo tuliyoona kwa macho tu, lakini yako yasiyoonekana kwa macho ambayo Mungu amefanya katika maisha yetu, ambayo mimi na wewe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunao mifano ya watu wengi kwenye Biblia. Kisoma Samueli wa kwanza ule kwa mlango wa pili, ule kuanzia ule mstari wa kwanza. Hana baada ya kupokea mtoto Samueli alirudi mbele za Mungu kwa shukrani. Lakini sisi tumekuwa ni watu ambao ni kweli una shida na kazi, ni kweli una shida na mtoto, ni kweli una shida na jambo fulani, lakini baada ya Mungu kutufanikisha tunasahau. Ni kwa sababu hatutafakari na kulibeba hili jambo kwa uzito kama tulivyolibeba wakati tukiwa na shida. Kwa hiyo Mungu anapotufanikisha, Mungu anapotusaidia, tuna sababu ya kurudi katika uzito ule ule na nguvu ile ile mbele zake kwa shukrani, kwa sababu Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani, moyo wa kumshukuru Mungu, moyo ulionyenyekea. Shukrani. Sio rahisi kumshukuru Mungu wakati umekataliwa kazini. Sio rahisi kumshukuru Mungu wakati umefukuzwa kodi. Sio rahisi kumshukuru Mungu wakati umekosa chakula nyumbani mwako.
Lakini kwa kujua kwamba yote Mungu anayafanya kwa ajili ya utukufu wake, tuna kila sababu ya kurudi kwa shukrani.
Amen. Amen.
Ni kweli umepita katika wakati mgumu kazini kwako. Ni kweli umepita katika wakati mgumu kwenye biashara yako. Wakati mwingine ukanyoshewa vidole na kukataliwa. Ile kwamba haukukata tamaa katika biashara unayofanya, ni Mungu aliyekusaidia kusimama mahali uliposimama.
Oh yes.
Napenda nikupe ushuhuda kidogo. Mwaka jana wakati nimepata kazi, niliingia ofisi ambayo nilikuwa sijui nitaanzia wapi. Lakini nilipoingia kwenye ile ofisi, nilisimuliwa kila aina ya udhaifu wa yule bosi wangu. Nikaambiwa kwamba yuko hivi na hivi, yuko hivi na hivi, hapendi hivi. Nikajikuta ndani yangu naogopa. Lakini nikasema kwa sababu Mungu upo ambaye unanisaidia, uko pamoja na mimi, sitaogopa.
Hallelujah.
Nilibadilisha maombi, nikasema kama nyie mnaogopa, mimi siogopi.
Amen.
Naingia kwenye hii ofisi kama Yusufu kwenye nyumba ya Potifa.
Hallelujah.
Haijalishi mimi sijui Yusufu aliingiaje, ilikuwaje. Na mimi nimeingia hapa sijui kwamba nimeingiaje, lakini ninaingia kama Yusufu. Haijalishi kwamba huyu bosi ni mkali kiasi gani, haijalishi anatisha kwa namna gani, lakini sitaogopa. Ila ninachoomba Mungu anisaidie, anipe kibali mbele za huyu baba. Ninamshukuru Mungu niliweza kupata kibali kwa yule baba.
Amen.
Nilifanya naye kazi kwa muda mrefu, pamoja na changamoto, pamoja na vitisho vingi, lakini nilifanya naye kazi. Ninachomshukuru Mungu kwamba nilikuwa nikiingia, hata kama kuna mahali nimekosea, alikuwa azungumzi mbele yangu. Unakuja kuambiwa tu alifanya 1 2 3. Mimi nikija kupewa taarifa nasema namshukuru Mungu.
Amen.
Nikiingia nasema Yusufu anaingia, wananicheka, wananiambia, hivi Maria una matatizo gani? Nikasema Yusufu ambaye alikuwa pamoja na Mungu ndiye anayeingia kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo sikuogopa wala sikutetemeka.
Hallelujah.
Niliendelea kufanya kazi na yule baba, na mpaka ilifika mahali aliweza kunipeleka shule, kitu ambacho sikuweza kutegemea. Alinilipia ada ya shule, kitu ambacho sikuweza kutegemea. Kwani kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya kwetu ni favor.
Mm.
Hatukuvipanga wala kuvitazamia, lakini Mungu anavifanya.
Oh yes.
Kwa hiyo tukitambua kwamba ni Mungu ambaye amevifanya, tuna kila sababu ya kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante.
Hallelujah.
Kwenye hospitali hiyo hiyo ambayo wewe ulilazwa, kwenye dawa hizo hizo ambazo wewe ulitumia, wengine wametumia wameweza kuondoka, lakini wewe umepona. Ni mkono wa Mungu uliokuwa pamoja na zile dawa ambazo umeweza kukuokoa katika ugonjwa ambao ulikuwa unaugua. Kwa kila siku, kila wakati, kila dakika na kila sekunde ni mkono wa Mungu katika maisha yetu. Hatuna hatua moja mbele tunayoweza kupiga hatua isipokuwa Mungu yuko pamoja na sisi. Hakuna dakika moja ambayo tunafanya peke yetu pasipo Mungu kufanya pamoja na sisi. Mungu amekupa kibali katika biashara unayofanya ni kwa sababu amekuwa pamoja na wewe, amekusaidia. Kuna wakati umekata tamaa na kusema mimi bora tu niachane na hii kazi. Kuna wakati mwingine hata mtaji wako wakati mwingine umeondoka, lakini Bwana amekushika mkono, amekusaidia. Umeweza kusimama katika udogo uliokuwa nao, umeweza kuinuka na kusimama mahali ulipo. Ni mkono wa Bwana. Umeweza kuwalea watoto wako vizuri, watoto ambao ndani yao wanamwogopa Mungu, wanamjua Mungu. Sio kwamba mwingine hawezi kuwalea watoto au kwamba hatamani kuwalea watoto namna ambao wewe unawalea, lakini uko msaada wa Mungu ambao unakusaidia kuwalea wale watoto. Wengi wana ndoa, lakini kwa nini ndoa yako pamoja na kwamba unapita katika wakati mgumu, lakini bado unaendelea kusimama? Ni kwa sababu msaada wa Mungu upo kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa haijalishi umeona kwa macho ama haujaona kwa macho, nimeshuhudia kwa macho ama sijashuhudia kwa macho, lakini naamini katika Mungu Ndiye yeye aliyenisaidia nimeweza kusimama. Hivyo nina kila sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kaa chini, tafakari. Ni mangapi umepitia katika huu mwaka? Ni mangapi Mungu amekuvusha? Ni mangapi Mungu amekuokoa? Ni mangapi Mungu amekusaidia? Ni mangapi Mungu amekupa kama bonus, yametokea kama muujiza kwenye maisha yako? Una kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu yamkini kuna hatua ambayo ulitamani wewe akili zako zilifikia mwisho, lakini Bwana amekuongeza zaidi ya pale ulipotazamia. Ulitamani uwe na mtaji wa milioni 1, lakini Bwana amekuongeza, amekupeleka milioni 2. Maanake ile milioni 1 ni Bwana amekuongeza zaidi ya akili zako zilipoweza kufikia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tukianza kueleza sababu za kumshukuru Mungu na umuhimu wa kumshukuru Mungu, tunaweza kumaliza hata miaka mingapi, lakini kila mmoja ndani yake aone sababu ya kumshukuru Mungu, nione sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayefanya. Amen. Mungu awabariki.